2000. I don't know. Ah, vipi? Karibu sana. Hiyo 2000 hiyo. Eh. Asante, karibu sana. Haya. Vipi ndugu yangu? Kazoa. Sasa mbona mzigo hapo mezani hakuna vipi? Eh? Unakwama wapi ndugu yangu? Hebu ona matikiti mengine yameharibika, wateja wanakuja wanakosa mzigo. Jaza mzigo, ufanye biashara mzee.
Manchuli, hivi unajua mimi mshirikina?
Shirikina?
Ah, ndo nakuuliza, unajua mimi mshirikina?
Ushirikina vipi sasa ndugu yangu?
Hichi uji biashara ushirikina hata kidogo. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu huyu mmoja tu. Mwezi wa Ramadhani huu, yaani mtu unachwali afu unaenda unafanya ushirikina. Yaani kama riziki yangu ipo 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 tu. Siwezi kuweka kwenda kuloga eti mimi niloge mambo yangu yote yaende biashara tu itoke. Eh, mimi sio kama wao. Eh, kama unaamini hivyo basi kimpango wako.
Sasa ushirikina na biashara, mbona sisi tunazungumzia vitu vingine? Mimi nataka kushauri wewe ndugu yangu, weka mzigo mezani.
Nakwambiaje? Hizi biashara hizi watu wanajijua bwana. Haiwezekani kila mtu anakaa tu anapita pita tu anachukua bwana anatoka zake. Mtu anapita bwana ngani tunachagena kunguni chana tunajua bwana habari zangu tunacho bwana. Mimi nitakwambia muda mrefu. Mimi kwanza nikwambie ukweli, nilikuwa nakuvumilia muda mrefu tu Manchuli. Wewe sio rafiki wa kweli bwana. Ah, wewe sio rafiki wa kweli mimi hata siku moja. Mimi nimekaa juzi nimelala mimi. Tena siku hizi mbili nakuota wewe tunanifanya mabaya. Yaani wakuloga mimi kweli Manchuli? Mimi unaniloga kweli Manchuli? Kicha ya matikiti tu haya. Matikiti maji haya, maji na chukari. Kweli? Ah ah, iko kitu akipo kama nani? Mimi ndio mambo kama tena unachwali nini? Unafunga nini mwezi wa Ramadhani kama huu? Alafu unaenda unamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye mambo ya ajabu ajabu. Mimi siwezi mambo hayo. Wewe ndio unauza. Kila mteja akija kwangu anachukua nani tikiti anauza, anaenda anakuja kwako. Matikiti yale yale. Kwa nini achukue kwangu? Mimi nakaa na mzigo siku zote mpaka hela inaniachia mimi nashindwa kuna nini? Oh, mbaya hiyo Manchuli, hatuishi hivyo bwana.
Mimi Kazoa, mimi nikoroge wewe?
Bwana, inatosha nikwambia ukweli bwana. Haiwezekani kila siku nakwambia, mimi nakwambia wewe hamna mtu ambaye anataka mafanikio mazuri bwana. Wewe unatuloga, unaloga mara ngapi mimi hapa? Mimi biashara yangu inakuwa hivi. Mimi napenda njani. Mimi na familia nyumbani bwana. Jua kabisa mimi mwenyewe watoto wananitegemea. Wewe unakuja mimi unaniloga mimi Manchuli. Manchuli umefika hatua hiyo. Unafunga nini sasa? Unafunga nini mwezi wa Ramadhani?
Sasa ndugu yangu
Kibara ule tu mchana. Eh? Wewe unafanya mambo kama hayo? Mimi nakujua nia yako, jua kabisa unachokifanya sio kizuri. Wewe ushirikina cha dili. Unaniloga ama mbwai na iwe mbwai. Tutaonekana tu. Nenda zako bwana.
Sasa ndugu yangu.
Niache bwana wewe.
Kazoa, Kazoa.
Ah.
Sasa si...
Niambie. Maana nilikuwa busy kidogo pale. Nilikuwa na kama matikiti vizuri.
Babrai, nimekuja ghafla tu mtoto kabadilika, ana joto kali sana. Kwa hiyo nimekuja kuchukua hela nimpeleke mtoto hospitali.
Sasa joto kali. Kwa nini chacha usimwogeshe maji baridi? Eh? Eti ana joto, mpige maji baridi, mtoto anataka kukaa chawa.
Yeah, nimemwogesha lakini bado joto bado linapanda. Kwa hiyo bora tu tumpeleke hospitali.
Mabrai, sikiliza bwana. Mimi hali yangu bwana sasa hivi kama sio nzuri. Yaani hali yangu haiko chawa kabisa. Umeona biashara zangu zile za matunda, matikiti. Sasa hivi biashara haitoki kabisa. Hali imekuwa ngumu pale. Umeona? Yaani unavyoona pale hakuna kabisa wateja. Afadhali hata zamani ilikuwa kabla moja wa Ramadhani, mchana watu wanachukua matunda na kutengeneza fruit. Sasa hivi usiku sasa hivi unapata wapi? Yaani watu sasa hivi wanafuturu usiku mpaka mteja mmoja mmoja anachukua matikiti anaenda kula. Hali imekuwa mbaya, kwa biashara pale hakuna kabisa. Sio kama tuwezi taka kumsaidia mtoto, ila hali ishakuwa mbaya. Kwa wewe mwenyewe tunaona pale palipokuwa peupe pale. Mimi ushauri wangu mimi kama kwani tungempigia babake mzazi kwanza. Mpigie babake mzazi ili mradi aje ampeleke hospitali mtoto.
Nimpigie simu babake wakati wewe ni babake? Ina maana mtoto wangu mimi, wewe sio mtoto wako?
Mimi sina maana hiyo. Mimi ninachomaanisha kwamba hataki kugombana. Yule pale ana baba yake, kwani baba yake achaambiwe? Kwa mfano pale ndo leo hii anatakiwa mtoto amefanikiwa, mtoto anajana atamkumbuka wa kwanza nani kumwangalia? Si baba yake mzazi. Sina maana kumtenga mtoto. Yaani babake ni muhimu kuambia, mimi hela China. Hali yangu mwenyewe ni kiwanja China mwenyewe ninapojua na maisha yangu najua mwenyewe dalili ya kununua kiwanja China. Naona dalili ya kujenga China, naona sifikiri kwenye maana nitaja kujenga kwenye maisha yangu. Kwa China chini chini China. Kwa hiyo mtafute baba Brai, mpigie simu mwambie mtoto anaumwa. Akipata matatizo leo, lazima atakuja kwako mtoto kwa mfano bahati mbaya inakuwaje ndani.
Asante sana. Nashukuru. Mjinga mimi. Nilokukubalia Baba Brai kanitelekeza, lakini still bado nikakukubalia kuwa kwenye mahusiano na wewe. Leo unamkataa mtoto wangu, nikamtafutia Baba Brai. Asante sana. Nashukuru.
Sina maana hiyo. Chacha. Sasa nitafanyaje? Jamani maisha haya. Mtu babake yupo, bali mpige basi babake, mwambie mtoto anaumwa. Mtoto anaumwa, kwani unashindwa kumpiga chini? Kwani ukiachana na mtu ndo ugomvi? Sio ugomvi, mtoto akiumwa unatakiwa umuite mzazi mwenzako umwambie mtoto huyu hapa. Dalili mbaya sana najiona hichi mimi. Kitu iko.
Karibu shemeji.
Huyu ndio rafiki yangu Kazoa. Karibu kwenye nyumba yetu mpya. Ina mwaka sasa tangu ikamilike.
Nani kaongeza maji kwenye mchuzi? Sima limetoboka hili. Hii basi ya machujio.
Karibu katika dunia ya ubora. King Lion tunatengeneza paa la ndoto yako. Yana uwezo wa kustahimili hali zote za hewa. Unapata mabati yenye rangi mbalimbali katika muundo wa mgongo mdogo, mpana na kigae. Pia utapata bati nyeupe, yani alu zinc, kwa bei nafuu. Chagua mabati ya King Lion, ni imara, yenye rangi ya kudumu na hayashiki kutu.
Mume wangu, sasa tunaweza kusherehekea.
Safi sana.
Shemeji,
Unaacha kuchangaa ubora wa bati za King Lion, unataka tonge langu.
Tunapatikana nchi nzima. King Lion, best quality, best price, best service.
Baba, bora tulivyokutana. Mtoto wangu anaumwa sana Brai, toka jana usiku sijalala baba. Lakini cha ajabu, Kazoa mume wangu hataki kunisapoti kwa kitu chochote. Sijui shida nini.
Mama, Kazoa umezaa naye wewe? Nyinyi si mmekutana juzi tu.
Baba, mtoto wangu mimi sina mtoto wa Kazoa. Ukipenda boga, penda na ua lake. Ni mtoto wetu.
Mama, nikwambie kitu tu. Hiyo ni misemo tu. Ukipenda boga, penda na ua lake. Ukipenda mke, penda na mtoto wake. Ukipenda mke, penda na wazazi wake. Hiyo ni misemo tu. Haina maana wala faida yoyote ile kwenye maisha ya kawaida na maisha ya ukweli. Huyo mtoto si ana babake. Kazoa alikuja kwako wewe kwa ajili ya uzuri wako na urembo ulionao. Bas.
Baba, wewe kuongea maneno hayo? Wewe si ndio ulikuwa unahitaji mimi niwe na Kazoa? Na kumtuma Kazoa aje anifuate kwangu? Leo mnanisaliti. Mwanangu anaumwa, anazidiwa kweli.
Mama, mtoto ana babake. Hao watoto hao unaweza ukapata hasara kubwa, ukawalea kwa gharama kubwa, ukawekeza kwa vipato vikubwa. Mwisho wa siku wao wakishakuwa wakubwa wanaendesha magari yao, wakikuta njiani hao wanakupigia honi pepe na kukumwagia matope pwa pwa, wale wanakwenda. Kwa maana hiyo, kamtafute baba yake huyo mtoto alee mwenyewe.
Asante sana baba. Nashukuru.
Na mimi nakushukuru
kwa maumivu mlionipa. Kazoa alivyokuja kwangu nilimwambia usije ukanitenda kama alivyonitenda baba Brai. Lakini leo cha ajabu na yeye anakuja ananitenda. Nashukuru.
Mtafute babake amlee mtoto bwana. Mtoto amlee babake. Kamigado. We didi bwana. Watu wanakuwa kwa sababu wanapenda watoto. Lakini iko hivi. Watu walifuata maanjumati.
Nani bwana saizi, mbona unaleta usumbufu nani?
Salamu alaykum baba.
Kimekuleta nini wewe hapa?
Salamu alaykum bwana.
Mimi sina haja salamu yako, nauliza umefuata nini? Wewe uliondoka hapa. Tena umeondoka kwa matusi na kashfa juu. Kwamba sisi hatuna maana, hatuna thamani, hatuna utu. Leo tena unatia mguu wako hapa kweli? Wewe hata aibu huna.
Ndio maana nikwambia asalamu alaykum kwanza, salamu kwanza ndio cha msingi kwanza.
Sitaki. Ondoka bwana nyumbani kwangu.
Ya mzee wangu, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka kuongea na mke wangu tuyamalize, turudi tena kama mume na mke vile vile.
Sitaki kukuona hapa. Toka. Nimekwambia ondoka. Nikiingia ndani nikitoka na panga na kata kichwa chako nakwambia. Toka.
Na mzee wangu, acha nisaidie basi tuongee hata wewe binadamu gani eh? Hata dini yetu haituambii hivyo. Wewe Uislamu gani? Kwani unafunga kweli wewe mzee?
Mimi nifunge nini bwana wewe? Kwani nifunge mimi nimeua paka bwana? Funga wewe. Kama unaona funge na mali sana, funga wewe. Nimekwambia mimi sitaki kukuona hapo, ondoka.
Astaghfirullah.
Ondoka nyumbani kwangu nimekwambia.
Ha! Astaghfirullah rajim. Vipi mbona umepotea hivyo mzee wangu? Eh? Mzee wangu, sio maisha. Hebu nikabaki mimi na mimi nikae na mke wangu nimalize. Tuwe tunasi tukae pamoja kama zamani. Hebu naomba unisaidie basi mzee wangu. Mimi na wewe tujue tumetoka wapi. Tumekaa tumefanya mambo mengi sana mimi na wewe mzee wangu. Kwa nini usinisaidie kwenye hili ndugu yangu? Eh?
Ndio nini? Sitaki kukuona sasa. Hayo yote tuliofanya yote hayana maana yoyote, sitaki kukuona. Kama urafiki wetu ndio umeisha. Toka hapa. Wewe bwege nini bwana? Wewe mtu hata ujishikilii bwana. Kwani mwanamke wenyewe ndio huyu tu peke yake? Sitafuta wanawake wengine huko. Wewe boya nini rafiki yangu? Wewe unakuwa bwege kila siku. Watu wamepumzika, unaleta mambo yako ya kipuuzi bwana.
Oh, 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 oh. Anga yang'aa, bluu ya tawala, nyota zimekusanyana, mwezi kuonekana. Wetu mgeni, tunakupenda na kukuheshimu na kukujali. Anga yang'aa, bluu ya tawala, nyota zimekusanyana, mwezi kuonekana. Wetu mgeni, tunakupenda na kukuheshimu na kukujali. Assalamu alaikum, salam salam. Assalamu alaikum, salam salam. Assalamu alaikum ya Ramadhan. Assalamu alaikum ya Ramadhani. Assalamu alaikum ya Ramadhan. Assalamu alaikum ya Ramadhan.